Mheshimiwa Mbogo na mama Dogo na kamati wake. Mheshimiwa utupeleka skuli, ukatununulia uniform, ukatulipia, asante.
Namshukuru Mheshimiwa Ali Mbogo kwa bidii aliyoifanya, ametushika mkono, ameshika watoto mkono. Hawa watoto walikuwa wameanza biashara ya kuuza chupa, hata video tuko nazo. Hawa watoto walikuwa wamekata matumaini, hawajui wataingia lini primary. Namshukuru Mheshimiwa Ali Mbogo ametuingizia secondary school, ametuingizia primary school. Kwa hivyo ni jambo zuri sana na tuna furaha siku ya leo kwa kunishikia watoto 32, watoto 32, amewagharamia uniform, amewafanyia kila kitu. Ninashukuru sana kwa hakika, mgala muue na haki yake umpe. Ametufanyia jambo kubwa sana, na kesho kutwa anatuingizia boarding school na anatuingizia Mtopanga secondary.
Leo tumetimiza kwa macho, mmeaona ni ndoto imekamilika. Watoto 32 hawa tumewanunulia uniform, wako tayari. Nimeongea na Madam Nuri, amesema asubuhi wapelekwe hapo shule. Mimi nawaombea fanaka njema ya Mwenyezi Mungu. Kesho mtakapoanza maisha yenu ya masomo, Mwenyezi Mungu awatilie baraka na mutie bidii, muwe watoto wa heshima. Tuache mambo ya kuokota chupa au namna gani? Tuache mambo ya kuokota scrap, si ndio?
Kweli kabisa.
Kama kuna shida kitu inatakana skuli, muoneni mama dogo, ni kalamu ni nini, kama imeshindikana mimi nitasaidia pale nitaweza. Sisi kama viongozi, sisi kama wazazi, kama hatutasimama na hawa watoto, basi zile ndoto zao hazitaweza kutimia. Leo kwangu ni kama wazungu wanasema dream come true. Tulikuwa hapa tukasikiza hawa watoto, tukaenda nao pale shuleni, nikaongea na head teacher pale Madam Nuria, akawaive zile charges, akasema tutafute uniform hawa watoto waende shule, na akaniahidi kuwa vitabu atawapatia ili hao watoto wasome. Mimi nikafanya jukumu langu, nikatuma pesa kwa fundi, hata sijui fundi ni yupi, mimi nilituma pesa na nakushukuru fundi, maana pia in a way it is an empowerment program, tumekuempower au kufanya kazi ya kanisa, umepata kafaida kadogo, na wewe pia katakusaidia mahali wewe na mwenzako. Na niliona kazi mama dogo akinitumia videos mkiwa mnachapa kazi kabisa. Kwa hivyo mimi nawashukuru, na hii imeleta changamoto kubwa. Tayari nimelipia watoto wengine pale Kagujo, nimelipa 39,000 wanunuliwe uniform pia kama hawa, pia na wao hawajakanyaga darasa kama vile hawa, na ni ndani ya Kisauni. Na mimi vile mama dogo amesema, viongozi si mambo na siasa sahihi, tusaidie hawa wananchi. Tuko na mbunge, tuko na governor, lakini ukiniuliza mimi nitasema wote wamefeli. Wote wamefeli kwa sababu hauwezi kuwa wewe ni mbunge au governor usijue watu wako hawendi shule. Hawa watoto ni wajibu ya wale viongozi walioko madarakani, lakini ikiwa wao hawajui kuwa kuna watoto kama hawa leo hawako shule, basi ni masikitiko makubwa sana.
Kabisa.
Lakini nyinyi ni wazazi, mnajua yule anayewasaidia wakati wa shida, ni lazima musimame naye. Waswahili walisema akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Ikiwa mimi sina kiti hata cha mzee wa mtaa na nimekuja nikajitolea, haya niliyofanya si mambo madogo. Hawa watoto watanikumbuka maisha yao yote.
Kwa hivyo tunashukuru, tunasema ni asante. Tunasema siasa si chuki, siasa ni vitendo. Siasa ni vitendo, siasa si chuki, siasa si fitina. Ukimuona Mheshimiwa Ali Mbogo amepiga hatua, wewe zidisha. Tusilete pang'ang'a ya kuvunjana moyo, hatutaki kuvunjana moyo. Sasa hii ni mambo na vitendo. Kwa hivyo mheshimiwa kusema na kutenda, sisi tunasema tunampa pongezi, tunampa pongezi, pongezi sana. Sasa kama nyinyi mtaleta mapang'ang'a nyingi, sisi tunaenda na vitendo. Siasa tutajipanga 2027, tutajua mwanaume ni nani. Hiyo peke yake.